Kama kuna mtu amekukwaza, kama kuna mtu amekukosea, kama kuna mtu amekuuzi au amekukera mpaka mwisho, aidha amekuibia, amekutapeli au amekudhulumu au amekuzushia maneno ya uongo na umeshtaki kwa Mungu, lakini umeona hakuna kitu kinafanyika. Sasa kuna mambo mengine hutakiwi kumwachia Mungu, unatakiwa ushughulike, kwa sababu hata kwenye kitabu cha dini iliandikwa kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa, sio unaangamia, unaangamizwa. Unaangamizwa na nani? Unaangamizwa na wachawi, unaangamizwa na watu wanaotudhulumu, unaangamizwa na watu ambao wanatunenea mabaya, tunaangamizwa na watu wetu wa ndugu zetu wa karibu. Kwa hiyo kuna muda unatamani yule mtu aliyekukosea, yule mtu aliyekuuzi, yule mtu aliyekufanyia ubaya, unatamani ahisi maumivu yale ambayo wewe umeyahisi kwenye maisha. Nakupa tips ndogo tu, hapo sio uchawi wala sio nini. Hii ndo yale maarifa ambayo hata Mwenyezi Mungu ameandika kwenye kitabu chake. Hosea 4 ameandika pale kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa yenyewe ni kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alitupa kwenye hii dunia ambavyo tunatakiwa tujue namna gani ya kuvitumia, lakini wewe hujui, na ndio maana unaangamizwa na watu ambao wana maarifa ambayo wewe huna. Sasa ngoja nikufundishe kitu kimoja. Kama kuna mtu amekukwaza, amekuuzi, amekufanyia ubaya, cha kwanza unatakiwa uwe na vitunguu saumu, cha pili uwe na karatasi, cha tatu uwe na peni, uwe na pilipili manga, alafu uwe na vinegar, unakuja kumalizia na sindano. Hizi ndo product ambazo tunazitumia leo kumwadhibu mtu aliyetukosea. Hiki ninachokifanya hapa ni vitu vya kawaida kabisa ambavyo ni vitu vyetu ambavyo tuko navyo kila siku kwenye maisha yetu, na ni vitu ambavyo sio uchawi wala sio nini. Hizi ni nguvu za universe. Nguvu za universe inamaanisha nguvu za ulimwengu. Kwenye ulimwengu wetu tuna nguvu ambazo hizo nguvu ndo wewe unaamua kuzitumia au kuziacha, lakini wengi hawajui kuzitumia. Ndio maana unaona mtu anahangaika kwa prophet, mtu anahangaika kwa makuhani, mtu anahangaika kwa wachungaji, mtu anahangaika kwa mashehe, mtu anahangaika kwa sababu hajui hivi vitu unavitumiaje. Sasa cha kwanza unatakiwa kwenye karatasi lako ulilonalo hapo, unatakiwa uandike jina la huyo mtu ambaye amekukosea. Mimi naandika wanafiki, wachawi, maskini. Hao maskini naozungumzia sio maskini wasiokuwa na hela, maskini wa fikra kama hawa ambao wanaenda kupinga hapa. Maana najua kuna watu wanapinga na niko makini hapa naandika kabisa. Na wewe nimekuandika hapa ujisikie maumivu yale ambayo mimi najisikia pale ambapo unakuwa unafanya upumbavu wako. Hapa nimalizie nani hapa nimwandike? Nimalizie nani?
Waganga.
Waganga wamekosea nini? Hapa nani mwingine? Wanafiki, wazushi, ma ex wangu kokote uliko. Ex, nani mwingine wa mwisho? Hapa wanaotusema mabaya, wanaosema mabaya. Okay, nimemaliza. Hii hapa. Umeona hii? Hii. Sasa hii unatakiwa uikunje hivi hivi, kunja vizuri kabisa, alafu chukua kitunguu saumu ukikate katikati yake. Umeona? Unachukua unakata katikati yake, unaweka hivi pap. Nimekosea, subiri nirudie. Sio unaweka katikati yake kabla haujaweka pilipili manga. Yaani kwenye haya maandishi ambayo umeona unaweka pilipili manga hapa katikati yake. Ukishaweka pilipili manga unaikunja vizuri kabisa, alafu unakuja unaiweka hapa katikati pap. Ukishaiweka hapa katikati, unatakiwa uzungumze sasa. Yule mtu aliyekufanyia ubaya unataka afanywaje? Yaani ajisikiaje maumivu? Unazungumza vile vitu unavyovitaka sasa wewe ajisikie, unavizungumza, alafu unachukua zile sindano unakuwa unazichomeka kwenye hii pilipili manga, kitunguu saumu pamoja na nini? Pamoja na kile ulichokiandika hapo pap. Wewe choma sindano ziwe nne.
Au 6. Kama amekukosea sana unaweza ukaweka hata 10. Ni wewe tu unaamua. Jamani, hiki ninachowafundisha msije mkakifanyia kwangu mimi mwenyewe. Wake wachawi ndio hao ndio wafundisha. Unaona hiki? Ukishafanya hivi unachukua unaweka pap. Ukishaweka unatakiwa uchukue vinegar unaweka huko. Vinegar najua wengi mnaijua. Unaweka huko pap. Ukishaweka unatakiwa uzungumze maneno yale unayoyataka. Ukishazungumza maneno unayoyataka, nenda kaweke sehemu yenye giza, aidha ni chini ya uvungu au kwenye chumba chako chenye giza. Nenda kaweke ndani ya siku 6 hiki kidude. Ukiweka ndani ya siku 6, siku ya 7 kichukue, nenda yani hivi vitu nenda kavizike sehemu mbali na nyumbani kwako. Ukishavizika viache hapo. Alafu yule ambaye alikufanyia ubaya, alikufanyia nuksi, alikufanyia mambo ya ajabu, alikufanyia vitu vyovyote vya ovyo, ataenda kujisikia maumivu zaidi ya yale ambayo wewe umejisikia. Na hii inafanyika kwa yule mtu tu aliyekukosea. Kama kakukosea, atakuja kukuomba msamaha. Kwa hiyo akikuomba msamaha, utajua wewe utaenda kuvifukua au utaviacha, utajua wewe. Lakini kitu cha msingi, ukishamfanyia hivi, ni lazima ajisikie maumivu zaidi ambavyo wewe unafikiria. Yaani atajisikia maumivu mabaya sana, yaani mara 3 mara 4 zaidi ya yale maumivu ambayo uliyasikia. Kama aliua, alikuzushia, alikuharibia kazi, alikuharibia biashara, alikufanyia mambo ya kishirikina, ukimfanyia hivi, hizi ni nguvu za universe, nguvu za ulimwengu. Haijalishi ni mchawi aliyekufanyia hivyo, haijalishi ni nani. Tuko kwenye hii dunia na nguvu tunazozitumia ni za dunia hii hii na vitu vya duniani, vitu ambavyo vimo ndani ya dunia. Kwa hiyo mtu aliyekufanyia hivi, ukimfanyia, biashara yake imekata. Ha? Kwa hiyo tunarudi pale pale, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa yenyewe ndio kama haya, kujua uchanganye nini na nini ili kiwe nini. Ukishajua nichanganye nini na nini ili kiwe nini, kwa wakati gani nifanye nini, biashara yako inakuwa imekatika. Mimi nimemaliza, nendeni mkarogane huko.